Mtazamaji, ndugu mtangazaji, najitambulisha tena, naitwa Mr. Rubea au niite Mwema, kitu fresh wa mazima, baba kilimo, baba mipapai, Tanzania wani. Hey, ulimwengu wa viwanda, Tanzania viwanda, inawezekana. Yaani unaweza ukaukumbatia kama demu wako. Sio tunafanya mapenzi na vitu vilivyozaa vizuri, vitu vya kisasa. Na unaweza ukauita huyu ndo bebi wangu, ndo mpenzi wangu ananiweka mjini, sio lazima mwanamume au mwanamke. Hawa ndo. Okay, nachotaka kukufahamisha ni kwamba hii ni mbegu ya kienyeji, wengine wanaziita lotus. Hii mbegu unaweza ukaiandaa wewe mtazamaji. Ni jinsi gani tunaipata? Unaenda kwenye mpapai uliojiotesha polini au jirani na nyumba yako, unaangalia papai zako hizi zilivyozaa ili uje upate mbegu fupi kama hii hapa. Tunachokifanya kwenye hii mpapai ili upate mbegu fupi, unaangalia hapo uliposimama, kaskazini ni wapi na kusini ni wapi, mashariki ni wapi na magharibi ni wapi. Mara nyingi kwa mtu kama wale ndugu zetu wa dini fulani anakwambia kibla linako ndo natokea jua. Sasa wewe unaweza nikakwambia linako toka jua. Linakotoka jua ni upande gani? Mashariki, au sio? Sasa mashariki linakotoka jua ndo huwa tunachukua papai kama hili hapa. Unaangalia papai ambalo linapigwa na mwanga wa jua, wanaita mwanga wa vitamin K. Vitamin K. Vitamin K, ile mwanga wa asubuhi wa saa moja moja mpaka saa 2 ndio wanafanya mbegu ziwe bora. Kwa hiyo na wewe ukitaka kuchukua sasa mbegu zako, unakuja kwenye papai iliyoanza kupiga umanjano njano na kuiva kama hivi. Si unaona mzigo umeshaanza kuiva huko? Angalia, unaweza ukachukua ukala. Kwa hiyo ukitaka kuchukua mbegu unakuja hapa na kisu chako, unapima nchi 4 hapa. Toka hapa mpaka hapa ni nchi 4 na futi, alafu unaweza ukachora hivi alama kama ya V au eneo la pembe tatu. Mbegu utakazokutana nazo hapa, au unaweza ukashusha tena hapa, ukazichukua hiki kipande chote, ukachukua mbegu huku achana nako, kwa sababu mpapai una jinsia tatu. Jinsia ya kwanza ni jinsia zote, inakuwa hapa katikati. Dume linakuwa huku nyuma, jike linakuwa hapa. Sasa hapo watu ndo wanapobugi. Mtu anakuja anachuma papai analiiba haraka haraka, tena kachuma huku magharibi. Mashariki inapotokea jua ndo linapotoka papai. Umeelewa mtazamaji? Kwa hiyo nachotaka kukwambia, unapima kutoka kwenye papai mpaka hapa nchi 4, unalipasua lilokomaa, unachukua mbegu zako zile za hapa. Tuachana na hapa katikati. Hapa tumesema ina pati tatu. Hapa ni part 3, part 2, part 1. Kwa hiyo tunachukua part 1 na part 2. Hapa mimi nachukua jinsia zote. Hapa jike tu, mzao tu kama huu hapa, mzigo ndo unatoka. Kwa hiyo huku ukigusa huku ndo unapata zile nyuzi sasa. Ukuta mpapai umezaa nyuzi. Yameninginia, oh bana kaniuzia madume, oh mimi sijui ni wachawi, nimeenda kununua papai sokoni nimepasua. Hauwezi kupasua, lazima ufundishwe. Kwa hiyo fuatilia hili darasa. Na sisi tukishazichukua hizi mbegu hizi tunazifua na kitambaa kama neti ile ya mbu. Ukishazifua unazitoa ngozi ya juu, unazianika dakika 15. Unatafuta pakiti unazipaki. Kwa sababu sisi hatuna dawa, hatujaigundua. Mbegu zako zisikae zaidi ya wiki 2 huo umepanda. Sisi wenzetu wana uwezo wa kupasua mbegu na kuziweka zaidi ya miezi 6. Sasa mimi huo utaalamu sijafikia na bado natafiti nitapata. Kwa hiyo ninachorudia darasa langu la leo ni kutafuta mbegu katika mpapai wa kienyeji, upate mpapai wa kienyeji ambao unazaa kama wa kisasa. Kama hivi. Hii ni mbegu fupi lakini ni ya kienyeji. Hii sio hybrid. Hii sio hybrid. Hii ni tuseme ni Firion tu. Hii ni Firion tu. Angalia kutoka hapa mpaka hapa futi 2. Futi 1, futi ya pili mzigo tayari. Umeona? Kwa hii mbegu na yeye huu mpapai umetoka kwenye hii mbegu. Ndio maana umekaa kipolipoli tu. Aka ni kashamba darasa lakini roko ka kufundishia watu. Kwa hiyo watu wasiwe wazembe. Tanzania viwanda inawezekana kwa kutumia hizi mbegu za kienyeji. Sio kwamba mzigo utoke Korea, hata hapa hapa Tanzania tunaandaa. Kwa hiyo tunarudia tena, ukitaka mbegu za kienyeji kama hizi tutafute. Tunakuja popote, Bagamoyo, Mkuranga, sisi tuko zaidi kikazi. Sisi sio ombaomba, tuna nguvu zetu. Mbegu ndio hii hapa ya kienyeji. Tunaweza tukaipa jina lolote, jina la mwanamke mzuri. Wengine nakwambia eti Malikia.
Papai tokea lini likawa malikia wa Uingereza? Na sisi tunaweza tukaita Khadija Kopa. Na likazaa Khadija Kopa hii. Sisi tuna Watanzania wenzetu wana umaarufu. Na mimi nitaanzisha papai langu, nitaliita jina la mwanamke, nikaliita jina la mwanangu. Na nyie mkakubali, si mbegu natengeneza mimi. Ndugu mtangazaji, tulipe jina gani hili papai? Chagua jina kuanzia leo.
Tani wani, Tanzania moja hiyo, Tanzania moja.
Tani one, Tanzania moja ya viwanda hii. Ite Tanzania moja ya viwanda hii. Uchumi wetu na sisi tunatangaza, tunaipa TZ1 Tanzania moja ya viwanda, tunalipa jina leo ili papai. Kwa hiyo mbegu zipo Tanzania 1 ya viwanda, inawezekana. Njoo upate mbegu. Tunapasua hapa hapa leo, unachukua unaenda kupanda mwenyewe. Mtazamaji, uchumaji wa papai unakuwa kwa namna hii hapa. Utakii kulitoa kikonyo. Mtu mwingine anachuma papai analikatia hapa. Yaani huyu hajui chochote, ni boya kabisa. Papai linachumwa na kikonyo chake, labda upunguze kidogo ili utomvu udondoke, liendelee kusaturate sukari, na sukari sana ili. Kama clip ya kwanza nilielezea ili unaweza ukanywea chai kama hili hapa. Likishadondoka utomvu wote, usilishikeshike, unatafuta karatasi au kwenye meza ya kuwekea matunda, unaenda unaweka hivi, unayapanga, yanadondoka utomvu. Kwa hili papai hata kama halijapata wateja, linaweza likakaa wiki moja na siku 5. Lipo vile vile kwa sababu ngozi yake ni ngumu, hata kama ni kizazi cha pili. Umeelewa? Sasa unakuta mtu mapapai anasubiri ya hivi haribu. Haya mapapai yote tayari. Tusione sasa kwa sababu mzigo ndani humo mwingi kwenye shamba la pili, tunaona tuyaache ya hivi hapa hapa tutatoa, lakini kwa kufundisha papai inabidi lichumwe, libakishwe na vikonyo, afu liwekwe juu ya meza, lisishikwe shikwe mpaka mteja atakapotokea. Na hatua nyingine kama ya kupaki kwenye mifuko ya kaki, huwa tunatafuta kitambaa, tunasema kuya sponge. Unatia kitambaa chenye sabuni kwa sababu hili ni vumbi, ni dusty. Unapangusa na kitambaa, unaweka pale, mtu akija anakuta mzigo, unaita. Tumeita hii mbegu leo, tumeipa jina ni Tanzania moja ya viwanda, Tanzania 1. Watu wasizembezembe. Hawa ndo wapenzi wetu. Hebu ngoja nilichumu kwanza. Zuri hilo linaleta hela. Hebu piga hesabu. Kamche kadogo kama haka kanatema papai ngapi? Hebu tuhesabu kwa ufupi. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21.
Mara nne.
Hivi tuviache. Haya, zidisha mara mbili. Tumefika 20 na ngapi?
21,
21 mara mbili.
42.
42, ongeza na matano ya pembeni. Sasa hebu angalia mzigo huu. Hivi mnasubiri nini wa Tanzania? Njoo mpige kazi, njoo mchukue mbegu. Mtakufa maskini kila siku mnaomba kahawa hata kikombe cha shilingi 10. Mnaomba bia. Narudia tena, wengine wanakuambiaje, oh, mimi sijui nini, vyuma vimekaza, vitakukaza wewe na familia yako. Si tunatoka, tunapendeza kila siku. Tanzania viwanda inawezekana kwa kilimo, kilimo kwanza. Hii Tanzania One ya viwanda, mbegu hii tumeipa jina. Karibuni sana wateja, karibuni watangazaji, na vile vile tunafanya bustani za majumbani. Ukituita tu namba ile ile 0715 870 840 au 0786 870 840. Usijali kwamba ukinipigia usiku bebi atalalamika, bebi analishwa na papai. We nipigie tu niite, nitakuja. Ndugu mtangazaji na watazamaji, msiondoke bure. Hii ni zawadi yenu, watu waachi watu bure shambani. Maana watu wengine wanafikiri ni uchawi. Hivi vitu sio mapapai ya kipepo au sijui mafreemason, ni nguvu kazi tu, mtu kapanda hapa na vitu vimekubali. Hizi ni papai ziko tayari, zimevunwa, zina wiki na siku 5. Kosa tulilolifanya hapa sio kwamba ni kosa, ni kwa ajili ya kufundishia watu. Tunakuonyeshea jinsi ya kulichuma papai. Ni mwanzo niliwaonyeshea kikonyo, bakisha kikonyo, alafu hili la pili na la tatu tumetoa vikonyo. Sasa unaona kitu kinachoanza kutokea hapa. Hapa kama ni papai la biashara, ina maana hapo unakaribisha fungus. Fungus inakuja hapa, inatoboa. Saa nyingine wadudu wengine wanaweza wakajipenyeza wakaingia ndani, unashangaa papai linakuwa uji. Hili lisiwe uji, endelea kulichuma na kikonyo chake liendelee kustamili. Hili lina wiki na siku 2. Kwa hiyo siku 5 hazitofika kwa sababu limeshaanza kuiva sana. Lakini ninachotaka kuonyesha kitu kingine, angalia rangi yake ilivyo tamu. Rangi inavutia. Rangi ya papai. Mtu hata akikusifia una rangi ya papai, kubali rangi ya papaya.
Papai zuri. Jamani, angalieni kitu. Yaani unatamani hata ulilie ubwabwa bila kulimenya. Tamu sana, tamu sana, zuri sana. Kwa bei rahisi tu. Wewe chukulia papai kama hili, fanya bei ya bukubuku tu, yaani shilingi 1000. Na maana mpapai pale tumehesabu mpapai moja unatoa papai 45 kwa 1000 1000. Je, ukiwa na mipapai 100? Kwa hiyo hata ukiwa mama mjane au baba mgane, usiwaze. We piga shamba usiku uchoke, ulale asubuhi, kazi iendelee. Huyu anaweza akawa mme wako, huyu anaweza akawa mke wako na akakufariji. Unga, samaki mkubwa, nyama na maisha yanaendelea. Asante, leo naishia hapo. Kutane tena episode nyingine. Hii inaitwa Tanzania One ya Viwanda.